Government has been called upon to honor its long overdue promises to former freedom fighters in order to earn their blessings. Speaking during Mashujaa Day Thanksgiving service for Mau Mau legend General Kiambati Njora at Chamuka village in Kianjuiri Ridge Ward, Ol Kalou, Nyandarua County, attendants said that the elderly possesses invaluable wisdom necessary for molding the young generation and the shaping the nation. They took issue with false promises made frequently by the government, especially during national celebrations, only to be forgotten later. General Kiambati is the only remaining of the 12 Mau Mau generals who led the war against the colonial government during the state of national emergency period from 1952 to attainment of independence.
Na akajikakamua sana wakiwa na wengine. Na sasa katika maeneo tunajua wameenda wazee wengi ambao tulikuta wakiwa wana history, wanatuambia kujeni tuwapee hii utajiri tulio na ili watoto wenyu wawe na baraka. Sasa wamelala, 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 wameondoka. Wale wamebaki wanasumbuka, hawana manyumba, hawana makao kwa sababu serikali iliwasahau.
Na tulikuwa tumekuja kaa siku ya leo ya Mashujaa Day kumsherehekea na kumfurahikia, tukiendelea kumpatia motisha na kumuonesha kwamba sisi tunampenda. Ile hatujui ni kama serikali bado inampenda ama inamkumbuka na wenzake wale wengine.
My call to the government is to cut short these millions and one promises. These people are so old. They are actually the foundation of the independence that we have. At least accord them a medal, at least recognize them, at least appreciate what they did for us to enjoy what we're enjoying today.
The national government, through the National Drought Management Authority, has started